Katika Chama cha Mapinduzi katika ile nafasi mbalimbali za kuomba ridhaa kwa chama ili kuja kugombea. Basi atatueleza na namna gani zoezi zima linavyoenda na mambo kadhaa ambayo yanaendelea ndani ya chama chetu cha Mapinduzi ndani ya Mpwapwa. Karibu katibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mguto Saidi, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mpwapwa. Na ni kweli tunayo mchakato ndani ya chama kwa ajili ya kura za maoni, na leo ni siku rasmi ya kuchukua fomu kwa nafasi ya ubunge na udiwani, na mwamko ni mkubwa tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Ndio. Ndio.
Naona wana CCM wengi wamejitokeza na wanaendelea kujitokeza. Ninaamini kwa siku hizi 4 mpaka tarehe 17 tutakuwa na wanachama wengi, na hii ni fursa.
Ndio.
Kila mwana CCM anayo haki. Haki ya katiba ni kuchaguliwa na kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sawa.
Kwa kipindi hiki tunaendelea kuwatia shime wana CCM waje wachukue fomu za ubunge, lakini pia za udiwani katika kata zao, lakini zoezi linaendelea vizuri.
Kwa hapa ni makao makuu, wanachukua wale wabunge, lakini wale wa madiwani pia wanachukua kwenye kata zao.
Na hapa ni makao makuu ya chama kwa maana ya wilaya. Sisi hapa tunatoa fomu za ubunge kwa majimbo yote mawili, jimbo la Mpwapwa mjini na jimbo la Kibakwe.
Sawa sawa.
Lakini tunayo jumuiya ya UWT kwa maana ya kanuni, wale wabunge wa viti maalum wao wanachukua kwenye ofisi ya UWT hapa wilayani.
Ndio.
Lakini kwa madiwani ambao ni wa kata, wao wanaenda kuchukua hizi fomu kwenye kata zao huko wanakotoka. Hayo ndiyo maelekezo na ndio utaratibu wa chama.
Sawa sawa.
Naam.
Na sijaona zile shamla shamla kama za 2015 kwamba mtu anakuja kuchukua fomu kunakuwa na kelele, shangwe na vigelegele, bendi zinapigwa. Lakini vipi mwaka huu kuna nini kimetokea mpaka kupelekea hiyo hali na watu wanakuja kimya kimya, mmoja tu anakuja labda na watu kadhaa anachukua fomu basi naenda yani kuna mabadiliko gani hapo?
Imani kwanza, imani ya chama chetu.
Gani?
Kwanza namshukuru Mungu kunijalia kufika siku hii ya leo, lakini fomu niliyochukua ni ya kuwania ubunge wa jimbo la Mpwapwa.
Na endapo wananchi wa Mpwapwa wakupa ridhaa ya kuongoza jimbo la Mpwapwa, kipaumbele vyako ni vipi?
Kipaumbele ni kuboresha ujengaji wetu wa hoja ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu rais wetu ana dhamira ya dhati kabisa kuwaletea watu maendeleo.
Mimi ninaitwa Hussein Ahmed Mansur, ni mkazi wa hapo Mpwapwa, lakini kama ulivyosema, mimi azma yangu ya kugombea hapa Mpwapwa, ninachotaka kukileta ni kuleta uchumi jumuishi ili kuongeza kipato cha wanammpwapwa na kipato cha taifa.
Naam.
Hilo ndio la msingi nitakalolisimamia.
Okay. Na endapo wananchi wa Mpwapwa wakupa ridhaa ya kuwa mbunge wao, na kutokana na wilaya hii kuwa kongwe kama mnavyosema nyinyi wenyewe watu wa Mpwapwa, na uchumi jumuishi, tutumie mikakati gani angalau kufikia uchumi jumuishi?
Nashukuru sana kwa swali lako, lakini nadhani ni mapema sana. Mimi ninadhani ni utosheke na lile moja tu nilolisema.
Kwa wanampwapwa kwa ujumla, na nia ya dhati ya kuweza kuwatetea na kuweza kuwaletea maendeleo, kwa sababu jimbo la Mpwapwa ni jimbo ambalo kwa muda mrefu limekuwa lina changamoto nyingi, ambazo changamoto hizo zinatupelekea udumavu wa maendeleo ya Mpwapwa. Kwa hiyo wanampwapwa changamoto zao ziko nyingi, maana yake kuziaddress kwa haraka nyingi sana si rahisi, lakini kuna changamoto ya usafiri wa barabara.
Kwa jina naitwa Omari Matula.
Sauti kidogo kaka.
Kwa jina naitwa Omari Mohamed Matula.
Naam.
Na leo nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya uwakilishi wa wananchi jimbo la Mpwapwa mjini.
Naam. Kaka Omar Matula, endapo wananchi wa Mpwapwa wakupa ridhaa kuwa mbunge wao, nini ambacho watarajia kwako?
Yes. Yes. Kwanza kabisa tunaofahamu jimbo letu la Mpwapwa ni jimbo ambalo ni kongwe,